Yenyewe the United Nations ambao sisi wengine tulifanyia kazi mpaka Kofi Annan akaja hapa akasema kwamba Nairobi is a united. Hey, wewe wachana na mbwa bwana. I'm kind to animals. You know I'm a scout and a scout is kind to animals. Usiguse mbwa yangu. Ama tuseme Ruto akiwa pale na mbwa apite hapa. Acha kondoo. Si namna hiyo. Kwa hivyo hata waliharibu akili yangu bwana. The point I was making is so important that Nairobi is a UN headquarters. Ni mji ambao kawaida huwe na heshima yake kama mji wa New York, mji wa Vienna, mji wa Geneva. The fourth UN headquarters in the world, which happens to be in the third world, ni Nairobi, ambayo mimi mwenyewe tukishirikiana wakati ule na aliyelala rafiki yetu Kofi Annan, alikuja hata nikiwa waziri wa elimu, had been moved from foreign affairs, akaja akaniambia uwanja wa ndege, "Minister, I have fulfilled my promise." He converted Nairobi to a UN headquarters. Kwa hivyo ikiwa UN headquarters haiwezi kumilikiwa na mgunzi za Sakaja na Ruto, haiwezekani. So we are telling you, we have to reclaim the dignity of our capital city. You cannot then be using watu Riggy G narudi, unateremsha mawe, gari ipigwe, Riggy G auawe. Now we think Bwana Ruto, nia yako ni kusema wacha hata vijana viongozi wenyewe wapigwe risasi miguu. Ukipiga Riggy G mguu, we mwenyewe utapata shida kubwa sana. And I'm saying this by the way, and I want my friend Raila aje akanushe hiyo. Wakati kabla kusitisha maandamano ya 2023, Mheshimiwa Eugene, you remember. Mheshimiwa Martha Karua may remember. Tulikuwa tunataka kwenda Kamukunji. Pata habari kwamba tukienda Kamukunji tutapigwa risasi miguu. Kumbe hii tabia ya Ruto kusema watu wapigwe risasi miguu alianza wakati huo. Ruto, Raila akaniambia tumepata habari tukienda tutapigwa risasi miguu. Amepata hiyo intelligence na alivyo akasitisha. I remember I was in Makueni myself kwa maandamano. Siku hiyo haikuwa ya kawaida. President wa Tanzania jirani hapa, Mama Suluhu, kumbukeni, alikuwa anangojea Ruto na Raila Mount Kenya Safari Lodge. Hakwenda huko. Raila alikuja akasema nimecancel hii kitu because amepata habari atapigwa risasi miguu. Kwa hivyo inaonekana tabia ya Ruto kupiga watu miguu risasi. It is my human right kutembea na miguu yangu. Mungu haikuiumba wewe Ruto uje upige risasi vijana wetu unapiga risasi miguu, and you actually say you go to the international forum and say you are believer in human rights. Bahati mbaya kwako, katiba 2010 ambayo Mheshimiwa Kibaki amelala alituachia kama urithi, ndio inatufanya kuabudu hata kama namna hii, hata kama ni watu wachache. Sijui kama unajua, it's your right to worship in any manner under Constitution 2010 bila mtu yoyote kukuleta madharau ama kuhujumu nafsi yako. Kwa hivyo wananchi wenzangu, wananchi wa Kajiado, kumbukeni vijana wetu Kitengela, kama vile amenena Wamalwa hapa Kitengela ambao tunaenda saa hii, Ongata Rongai, hata mtoto mdogo akauawa kule 12 years old between 2020.